Ambacho Bwana anakitaka ndani yetu, ama mtu huyu aliyeokoka anatakiwa awe, kwa maana sura ya hapa wanaoishi humu ndani ni watu ambao wanatakiwa wawe wamebeba sura gani? Hapa tuna yule mtu wetu. Nakumbuka mtu wa namba 7 ni yule aliyeshaungua kabisa na mkaa kabisa. Tukasema ile mwili, matendo ya mwili yote yameshakufa. Yaani hayapo tena. Tamaa zile za mwili hazipo, anaishi kwa ajili ya Mungu. Kuna hali ambayo Roho Mtakatifu ameanza kuifanya ndani yake. Kwa maana hiyo sasa hatua hii inakuja sasa hapa, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wamepata makao ndani ya mtu huyu. Sasa kuna vitu ambavyo tunafikiri kwamba ni jinamizi, ama tunafikiria kwamba ni hekaya za Abunuwasi, kwamba hakuna kitu kama hicho. Lakini hichi ambacho alichokisema hapa cha kwamba Yesu Kristo aliposema katika Yohana ya kwamba yeye na Baba yake watakuja kufanya makao ndani yetu. Makao hayo ambayo wanakuja kuyafanya ndani, ndiyo sasa mtu huyu amefika kwenye hii namba 8, kwamba vile vitu vyote ambavyo vilikuwa huku nje, vile mwili ule ulikuwa unazuia, vile vyote vimeshaungua vikateketea na havipo tena. Kwa hiyo sasa hawa wakapata makao, na walipopata makao, kwa sababu kule mwanzo mtu huyu alikuwa anamilikiwa, pamoja na kwamba anaishi kwenye kitovu cha wokovu, lakini nafsi yake ilikuwa inamilikiwa na adui. Ndio maana mwili wake ukawa umejaa matendo machafu. Usengenyaji upo, uzinzi labda upo, labda uongo upo, labda unafiki upo, labda wivu upo, labda kusengenya kupo, labda wizi upo, labda hivyo na mambo mengine mengi ambayo tunayafahamu kwamba ni mabaya. Kwa hiyo yale yakiwepo, hata kama ni moja tu, ni toshelevu. Kimoja tu ni toshelevu kwa wewe kuwa nyumba ya shetani, kwa sababu hahitaji 10, yeye anahitaji kimoja tu, unampa uhalali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inapofika hatua hii, vile vyote sasa vimeshaondoka. Kwa hiyo huu mwili wangu sasa ni kisanduku fulani ambacho kipo tu, pamoja na kwamba kinaishi hapa duniani, lakini kinawabeba hawa. Kwa sababu kimewabeba hawa, mwili huu ambao sasa hauna tena ule zile vitu ambavyo kwa tumevionyesha wiki ile nyingine, mwili huu unakuwa sasa ni mali ya Bwana. Nafsi yake inaishi na Bwana. Nafsi yake inaishi na Bwana. Mtu huyu sasa roho yake itaingia kwenye ibada ya roho na kweli. Umeona eh? Huyo mtu sasa ashageuka sasa. Mwili unakuwa ni mali ya Bwana kwa sababu hautachoka kwa ajili ya Bwana. Hautachoka. Mwili huu hata ukaupeleka wapi, utakubali kufanya chochote, utakuwa na uwezo wa kufanya chochote kwa sababu ulishakufa, haupo, unaishi tu kwa ajili ya Bwana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio hiyo ambayo tunasema kwamba Stefano alipigwa mawe akiwa anawaangalia watu wamepiga mawe, akavumilia ule uchungu wote. Alivyoona sasa roho yake inataka kutoka, Kaangalia juu, akaiona mbingu imefunguka, naona malaika wanakuja kumchukua. Akasema, Baba, wasamee watu hao, maana hawajui walifanyaje. Huyu alipigwa mawe. Maana yake ni kitu gani? Mwili uliguswa, kulikuwa na direct contact ya mguso kupitia kitu na mwili. Sisi tunasemwa tu, hakuna direct contact. Hakuna mtu amekuja akanipiga ngumi, hakuna mtu amechukua kiboko akanichapa, wala mwili haujaumizwa kwa kazi ngumu na kuwa mbogo. Mnaiona hiyo tofauti? Najaribu kukupa mtu huyu alivyo, ndio natoa hiyo mifano sasa. Mtu huyu alivyo ni mtu ambaye hata kama akafanywa nini tena sana sana anamhurumia yule anayefanya. Taka tu naona mtu anafanya kitu anasema mtu mimi kwanza hata namhurumia. Alafu nasema mi Bwana Yesu mimi naomba. Yaani kama vile naziba masikio yangu nafunga macho yangu nasema mimi naomba tu niepushe na mimi, acha niende zangu. Naona sitaki hata kwa nini. Kwa nini? Unaona kabisa kwamba hakuna tena kitu hapa duniani ambacho kina thamani ya kukosesha mbingu. Kwa sababu mbingu tunaikosa kwa sababu ya mwili umebeba thamani ya ule ufalme ule wa shetani, wa ule wa bidhaa zake. Kwa hiyo unaona unakuwa dunia hata unaiona kama vile haipo sijui, lakini ipo na unaishi humo ndani, lakini inakuwa kama vile haipo. Alafu unawashangaa watu wanaofanya kinyume, unashangaa. Unashangaa. Kwa nini mtu anashangaa? Kwa sababu ndani yake sasa kumeshafanyika makao. Mungu Baba yuko humo ndani, Mwana yumo humo ndani, na Roho Mtakatifu yumo humo ndani. Na hapa ndipo palipo na uwepesi wa mtu huyu anapokwenda kujikwaa, kwa sababu sisi bado ni binadamu. Hilo kwanza nataka niliweke sawa. Sisi bado ni binadamu, na ili mradi bado unaishi, shetani katika kila hatua unaokanyaga yuko hapo anakufuata. Umeona? Kwa hiyo kuna wakati atakuja atakushawishi. Utasikia kabisa kama vile unataka kuingia kuharibika, lakini sasa kunakuwa na urahisi wa huyu kukusaidia. Amin. Unashangaa tu kwamba unataka mara unashangaa tu kwamba hapana. Tayari ameshafanya kazi yake. Nakuta ameshafanya kazi yake. Na ndani yako sasa, kwa sababu vile vitu vilikuwepo, vilikuwa vina wenyewe humu ndani, zile chuki, hasira, nini, wenyewe walikuwa humu ndani wanavitunza. Kwa hiyo sasa hivi hao waliomo humu ndani wana vya kwao, wataanza kutunza vya kwao ndani yako. Utaanza kusikia furaha, utasikia amani. Niwaambie kitu kanisa, wala mtu asije akawadanganya. Kama wewe uko hapa na moyo wako unausikia ukiwa unaghafilika ghafilika kila mara, fanya juu chini utengeneze huo moyo ukae vizuri.
Amen.
Sababu ninakwambia mbingu hauwezi ingia na moyo. Huo moyo hauingii mbinguni.
Amen.
Hauingii. Moyo unaoingia mbinguni ni moyo uliobeba amani, moyo uliobeba furaha, moyo uliobeba upendo, moyo uliobeba uvumilivu, moyo uliobeba uvumilivu. Mtu anayeweza kudhihirisha upendo kwa vitendo, sio kwa maneno. Mimi usiniambie unanipenda. Mimi nataka nione matendo ya upendo kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi usiniambie una amani wakati nakuona unahangaika moyo. Wakati naona uso wako umekunjamana. Wakati naona sioni ile furaha. Nataka niione amani inayoanzia ndani ikichanua nje kwenye uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi vitu na vingineo vingi, naomba nikupe tu hivi vinne. Hakikisha havipungui ndani yako. Na hivi vitu haviwezi kukaa ndani yako permanently kama hawa wajamaa hawako ndani yako. Sasa kipimo unacho wewe, unasikia nini ndani yako?
Je, unapata homa za vipindi? Jamani, hizo si dalili za magonjwa eh? Kuna magonjwa fulani hata unaambua wenye ukimwi unasikia unapata homa za vipindi, hata corona pia, si ndio? Kuna magonjwa mimi sijui sana magonjwa kwa sababu mimi sipendagi kufuatilia mambo ya magonjwa, sitaki kujiingiza kwenye hofu. Kwa hiyo naepuka sana kuyafahamu. Unaambiwa kwamba ukisikia una homa homa za vipindi vipindi tayari kuna shida. Sasa ukiona una homa za vipindi, furaha inakuja mara ghafla hauna tena furaha. Moyo umekuwa umegafilika. Yaani unakuta kuna kitu ambacho kimesimama kinakuzuia, kinamzuia huyu furaha asichanue. Unasikia tu ndani nilikuwa sasa hivi nafurahi, lakini sioni tena furaha. Amani ya Kristo haipo kwa sababu kama yeye huyu yuko ndani, hivi vitu vyake lazima viwemo humo ndani. Si ndio eh? Kwa sababu mwanzoni vilikuwepo vya yule aliyekuwepo. Sasa kama hayupo, mali yake inakuwaje ndani yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Mali yake inakuwaje ndani yangu? Kwa hiyo haiwezekani. Kwa maana hiyo ni kwamba ni rahisi tu kuweza kutengeneza mazingira yako na kuona kwamba hii, mimi nakwambia kuna wakati mwingine kabisa nakaa naona nikisoma naona hapa hapana, hili limenikamata. Na pale pale naambia tu Bwana Yesu, hili ni la kwangu. Nahitaji msaada hapa, mimi siwezi. Ndio maana hili jambo linanitesa mpaka sasa hivi. Ndio maana nikasema kwamba tunaenda tukikamilishwa, lakini swala ni kwamba wewe uko kwenye hatua gani? Je, unatembea? Kuna mahali unaenda? Ulivyokuwa jana ndivyo ulivyo leo. Ulivyokuwa mwaka jana ndivyo ulivyo leo. Ama ulivyokuwa mwaka jana ulikuwa juu, sasa umeshuka. Ama ulivyokuwa mwaka jana ulikuwa chini, sasa umepanda. Ulivyokuwa juzi, maisha yako ukiyapima ukayaweka kwenye mizani, unaona nini kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Sihitaji mimi mtu aje akanitabirie. Naona nini katika maisha yangu? Naona moyo wangu unatembea wapi? Nikikaa naiona ibada ya kweli ndani yangu. Kwa sababu hao wakiwa ndani, ibada lazima izaliwe ndani yako. Yaani unataka utaki, nyimbo za sifa zitaimba ndani. Nyimbo za kuabudu zitaimba ndani. Lakini kama ndani ni kukavu, kawatafute. Wako wa jamaa wengine humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio lazima uimbe Bongo Flava ndio ujue kabisa kwamba shetani kakaa kule ndani. Hapana, kukaukiwa tu ni dalili ya kwamba hawa hawapo. Na shetani huwa hanaga simile. Shetani hahitaji kwamba sijui mtengeneze mazingira ndio aingie, anasema hivyo hivyo. Anaingia. Kwa hiyo uhitaji kuimba nyimbo za Bongo Flava ndio ujue kabisa kwamba sasa Roho wa Mungu amehama. Hapana. Kutokuimba sifa ndani yako, kutokusikia ndani yako kububujika kabisa, hilo hata mimi ndivyo ninavyojuaga. Hiyo ndio kipimo changu pia. Naona kabisa hapa hapana, kwa nini kuna shida gani? Labda nimekuwa busy sana kiasi ambacho kama nimeconcentrate kama vile na nini sana, alafu najikuta, lakini nitairudisha ile hali. Nitasema hapana, hii sio hali nzuri. Kwa sababu kwa nini nasema sio hali nzuri? Kwa sababu hiyo ndio milango pia ambayo shetani anaitumia ili aweze kutengeneza makao yake ndani yako. Amin. Na nikisema kuimba sifa na kuabudu, sio kila nyimbo ambayo utakayoisikia inaimba. Usiende ukaokota nyimbo huko kwa sababu umeisikia inaimba, watu wameipenda sana, alafu ndio wewe ukaichukua ukasema ndio hiyo naimba. Kiimba habari ya nyimbo ya sifa na habari ya kuabudu, na sijui kama mtakuwa mnanielewa, neema Mungu itoshe. Tutakuja kujifunza pia, tutaelewa zaidi. Lakini nyimbo ya sifa na kuabudu ni nyimbo ambazo zinamuinua Kristo, zinazotoka katika nyenzo zilizo na msingi wake, sio zilizobeba bidhaa ya hapa, zilizotoka huku, zilizobeba uvuvio wa huku. Zinaweza zikabeba uvuvio wa huku kwa njia nyingi, kama nilivyowaambia. Zinaweza zikabeba uvuvio wa kule kwa njia ya huyo aliyeimba mwenyewe, ama zinaweza zikabeba uvuvio wa kule kulingana na mchomekeo ambao shetani alichomekea. Shetani anaweza akachomekea kitu. Mimi nimekuja kujifunza vitu vingi sana. Shetani anaweza akachomekea kitu. Unaweza Bwana akakupa kitu kizuri, alafu shetani akaja chup akaingiza cha kwake. Basi akishaingiza cha wao. Mimi ni chombo ninayepewa huo ujumbe ama hiyo vitu ama ni nyimbo ama ni mafundisho nipeleke kwa wateja wao. Kwa hiyo ninapopewa kupeleka kwa wateja wao, natakiwa nitoe kile ambacho kimetoka kwao. Sawa? Kile ambacho wao ndio wanataka kifike kule ndio kinatakiwa kule. Kwa hiyo nikijaribu kuingiza chengine wana reject. Akiendi. Wanataka cha kwao, kile walichotaka ndio kiende. Kwa hiyo na kikibaki cha kwao kinaenda kinafika mbali. Kwa hiyo unakuta tu kwamba ni nyimbo iko tu simple tu ya kawaida, lakini unashangaa inatoka na wewe uliambiwa ubadilishe, ulishabadilisha, umeweka nyimbo yawe sasa hivi. Si mchungaji alisema madhabahuni? Ndio anazifanyia kazi. Ndio hizo unazofanyia kazi. Kuzibadilisha uweke yawe.
Sio kama mnaelewa nasema nini? Kwa hiyo mkimsikia hata mchungaji akisema hapa kwamba aliyetunga wimbo, yani nyimbo nyingi tu nakuta aliyetunga nyimbo hii kwa sababu gani? Hawa ule wimbo unafanya kazi kwa sababu ni nyimbo ambazo zinagusa mioyo ya watu. Ndio maana mimi nawaambia mara nyingi sana muwe waangalifu hata mnapoimba hapa kwenye madhabahu, msiokote. Sio kila kitu mnachookota, kwa sababu vitu vingi vimetokana na bidhaa hii, na hata leo sioni kama nafika hapo nilipotaka kufika. Vitu vingi vimetoka humu, vitu vingi vinawekwa vimetoka humu, michezo wanaocheza imetoka humu, bidhaa ya huku ukileta. Nimeenda Jumapili kwenda juzi ile kwenda kwa, hata hii usiweke jamani, maana itakuwa inawadhalilisha na nyinyi. Nilienda kuhubiri pale, nikaiona ibada ya kweli katika roho, nikasema jamani, hii ndio ibada ambayo tulikuwa tukifanya zamani, iko wapi? Hawana vyombo, nyinyi mna kila kitu hapa na mnachezea. Ndio maana leo nikasema hatutaki, wacha nitahubiri na mdomo, wacha tuimbe na makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, sio kwamba hatuwezi kuimba, tunaweza. Sio kwamba Mungu anahitaji gitaa ndio tuweze kumsifu. Hapana, anahitaji midomo yetu, si ndio? Sisi ndio anayetuhitaji tuweze kumsifu. Mikono yetu ndio anaitaka tuipige ndio tuweze kumsifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa nikaona jinsi ambavyo wanavyoimba, wanaimba na makofi. Nilikumbuka wokovu wa miaka 80 iliyookoka. Lakini nikasema uko wapi? Watu leo wana wokovu wao wa .com ambao wameokota bidhaa humu, ndio wanabeba sasa, wanatembea nazo. Na hawa waliokota bidhaa kule sasa, hawa hawamo humo ndani. Kwa hiyo wanafanya ya kwao, wanafanya kila kitu cha kwao. Hisia zao zinasisimka kulingana na kile ambacho wanakiona ama wanakisikia ama wanakihisi kwamba kimesisimua hisia zao, wakifikiri kwamba Roho Mtakatifu amegusa hisia zao. Lakini nasema hivi, bidhaa yoyote itakayotumika mahali popote, iwe ni kwenye madhabahu, iwe ni wapi, kama ina chembe chembe za hapa, hawa hawawezi kusimamia chochote. Hilo naomba tu mlielewe kama kanisa. Hawawezi, hawawezi, hawawezi. Kwa hiyo hii ni stage ambayo mtu sasa anamilikiwa na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika utatu wao. Mwili unakuwa ni mali ya Bwana, kwamba mwili wake unaweza ukaumizwa unavyotakiwa. Kwa hiyo mkisikia mimi nikiwaambia nimelala sana, umetiishwa, hauna nguvu, haupo, hautaki mambo yake, unatembea kwa mfumo, mwendo, ridhaa, mpango na kusudi la huyu. Kwa hiyo wanachotaka hawa kifanyike, mwili unashindwa kuzuia, kwa sababu mwili ni mali yao. Kwa nini? Kwa sababu vyote vile ambavyo vilikuwa vimeshikilia mwili wakati ambao tuliona unafiki, sijui nini, wivu, makorokoro gani, vimeshauawa, vimeondoka. Kwa hiyo mwili sasa umekuwa mwepesi. Unajua dhambi ni nzito, inalemea. Kwa hiyo mwili umekuwa mwepesi. Kwa hiyo mwili unapokuwa mwepesi unaweza ukaenda mwendo mrefu, unaweza ukaenda mbali. Watu wananishangaa mimi nafanyaje kazi. Nimetoka mimi yaani mapema sana leo nikasema siendi mazoezi, kwa sababu nilisema leo nataka nimalize ile kazi. Nimemaliza kazi hiyo jana usiku mpaka hiyo saa 4 nimechoka, nikasema hata sioni. Mimi nikasema mwisho watu watashangaa mama macho yake anaona. Maana yamekuwa mekundu kama vile mtu mvuta bangi. Namaliza na makula, namaliza unamaliza saa hiyo ndio unapika. Baba unamaliza unakimbia, naingia ndani, naenda masomo ya kwenye mitandao, madarasa yangu ya mitandao yananingojea, masomo matatu. Nasema nitafanya mawili leo, moja nitafanya alfajiri, nasikia no. Saa hiyo ni saa 6:30 usiku. Na lazima nifanye. Nasema haya, mgongo umeshachoka kwenye kiti. Nakaa na kiti mpaka naweka mto hapa. Mwili huo unasema hauwezi kuchoka. Kwa hiyo kwa sababu kuna ajenda, wenye kazi wako hapa wanataka kazi yao ifanyike, mwili lazima unafanya. Kwa hiyo namaliza, nalala kitandani, nanyosha mgongo hivi. Naanza sasa, kwa sababu natumia simu sana katika kufanya hiyo kazi, kama sio kwenye laptop. Namaliza saa 7 mimi ndio nimemaliza kuandika masomo, nikasikia nimerusha masomo yote yameenda. Nasikia ndani kuna amani. Ile amani ninayosikia ndani na furaha ni hawa wamefurahi, ajenda yao imetimilika.
Amen.
Kwa hiyo siwezi kulala nikajisikia furaha kama naona kuna kitu hakijafanyika. Naona hapana, hapana, hapana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mimi ninavyoishi, kwa sababu mwili sasa ni mali yao. Kwa hiyo mwili wao wanaupeleka wanavyotaka. Sio leo mara nasema siwezi, mara kesho sijui nini, mara leo niko, kesho sipo, mara nataka yeye, mara yeye. Aisee, kama wewe uko hivyo na uko hapa, fanya haraka, tengeneza, uwakabidhi hawa makao yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na nafsi Itaishi kwa ajili ya Bwana. Nafsi itaishi kwa ajili ya Bwana kwa sababu itakuwa iko alert, itakuwa macho wakati wowote kwa ajili ya kile kinachomhusu Mungu, sio kwa ajili ya mambo yako. Nakwambia hivi, kama unaishi umeokoka na unaweza ukamwambia Mungu, subiri, mimi nina mambo yangu kwanza, una kazi ya kufanya. Una kazi ya kufanya. Yaani hizi ndio homework nakupa sasa. Una kazi ya kufanya uweze kuhakikisha nafsi yako inaishi kwa ajili ya Bwana. Kwamba nafsi yako kuishi kwa ajili ya Bwana ni pale mahali ambapo furaha ya nafsi yako ni kile ambacho Yesu alisema, chakula changu ni hiki, ni afanye yaliyo mapenzi ya Mungu Baba yangu. Hicho ndio chakula chake. Kwa hiyo chakula cha nafsi, chakula cha rohoni ni kile ambacho ninavyoona kwamba nimefanya leo, nimeingiza siku. Yaani wewe mpaka inafika jioni unaenda kulala, kama hujaingiza siku kwa ajili ya Bwana, tafuta uingize, hata kama ni saa 8 usiku, tafuta uingize. Unaweza ukajikuta umefanya mambo yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini haujaingiza siku kwa ajili ya hao. Siku yako ni sufuri mbele za Bwana, kwa sababu siku yetu inahesabiwa wakati ambapo nimefanya kitu kwa ajili ya Bwana. Na kufanya kitu kwa ajili ya Bwana ni pale mahali nafsi yangu itaanza kuishi kwa ajili ya Bwana. Kwa sababu nafsi ikianza kuishi kwa ajili ya Bwana, nitakuwa na wepesi wa kufanya yale ambayo ni kwa ajili ya Bwana, na nitakuwa na utayari wa kuyafanya yale ambayo ni kwa ajili ya Bwana. Hautasukumwa na mtu kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Hautasukumwa na mtu kuja kwenye ibada. Hautasukumwa na mtu kuomba. Hautasukumwa na mtu hata kusoma neno. Hautasukumwa kufanya kazi ya Mungu. Kama uko hapa na bado unasukumwa ndipo uweze kufanya kazi ya Mungu, sulubisha hii nafsi kwa Bwana, iishi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana unawafanya wawe watawala, kwamba bado kuna shida kwenye umiliki wao, hawajapata hati miliki juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ndipo sasa roho yako itaweza kuingia kwenye ibada katika roho na kweli. Niwaambie kitu, usijidanganye hata kama utabubujika kwa kiasi gani ukatoa machozi kwamba kwa sababu umesikia wimbo fulani ama unaimba mko kwenye ibada ukabubujika, we ni sawa, utabubujika. Lakini swali linakuja hapa, nini baada ya bubujiko hilo linafuata? Kwamba ukimaliza bubujiko hilo wakati umeimba, ukimaliza bubujiko hilo wakati umesifu ama umeabudu, ukishaondoka kwenye ile sifa, ukishaondoka kwenye ile kuabudu, kwa mfano hapa tunaimba sifa, tutarukaruka, kila mmoja ataonekana na furaha, tutaabudu, kila mmoja tutamwona yuko kivyake, na hapo sijapagusa bado, kila mmoja yuko kivyake anamwabudu Mungu. Lakini ni nini kinafuata baada ya ibada ile? Je, nafsi yako inamuishi Bwana? Je, mwili wako ni mali ya Bwana? Kwa hiyo kama mwili wako sio mali wa Bwana, kama nafsi yako haimuishi Bwana, bubujiko lako ni sufuri. Ibada yako sio katika roho na wala sio katika kweli. Kwa sababu ibada iweze kuwa katika roho na kweli, lazima vitu hivi vitatu viungamanishwe pamoja, na vikiungamanishwa pamoja vitatimiza mapenzi ya hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitatimiza mapenzi ya Bwana. Kwa maana yake ni kwamba maisha yako utayaishi ukiwa uko flexible, yani uko na utayari wakati wowote kwa ajili ya Bwana. Kwamba hata ukiambiwa sasa hivi nenda mahali fulani, jamani, tunatakiwa kwenda mahali fulani kwenda kuhubiri, nafsi yako kwanza, sio unasema ndio kwa sababu uliambiwa. Nafsi yako inasema mimi ni kwanza. Matamanio yanakuwa yako ndani ya nafsi yako, kwa sababu hili tunalojifunza hapa ni la mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo watu hawataki, watu paka wasukumwe, watu paka wasemeshwe, kama ni kutoa wasemeshwe, kama ni kwenda sijui kuhubiri wasemeshwe, kama ni kazi watu ya Mungu wasemeshwe, kama ni kufagia wasemeshwe, kama ni kuimba wasemeshwe. Mambo gani haya? Mtafuteni huyu akae humu ndani. Hakuna mtu atakwambia ufanye. Mimi ukiniona nafanya hivi, hakuna mtu ananiambia. Sio kwamba nina experience sana, Bado najifunza kutoka kwake. Lakini kwa nini nafanya hivi? Nimekuwa mtendaji wa neno lake. Nalitendea kazi neno lake. Kwa sababu sihitaji mtu mimi aje akaniambie kwamba unatakiwa kufanya hivi. Hapana. Kama hakuna mtu anayeniamsha asubuhi na kuniambia piga mswaki. Hakuna mtu. Wewe kuna mtu anakuambia piga mswaki asubuhi? Kuna mtu anakuambia usitoke nyumbani bila kuvaa nguo? Si wewe unajua kwamba sisi toka nje uchi. Aha, kwa nini usiyajue haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu gani unatakiwa kufanya? Kutengeneza nidhamu ya kibinafsi. Tunarudi kwenye masomo ya chuo. Nidhamu ya kibinafsi ambayo itakupa wewe kukaa na kutendea kazi lile neno. Hapo ndipo ambapo tumeshindwa kutokana na mchanganyo ulioko humu ndani, kwa sababu ya bidhaa zilizoko huku zimetoka kule. Sasa zinaingiza, zinachanganya mtu, zinafanya utengano, kuna vurugika hapa, kuna vurugika. Kunapovurugika mwili, nafsi na roho ya mtu ikisha vurugika, mapenzi ya Mungu ndani ya mtu huyu hayawezi kutimilika na hayataweza kufanywa. Amin. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho tumeweza kukipokea. Wow. Pamoja na kuanza mapema, lakini bado tu tumefika saa 12 kasoro. Mimi nilijua nitaacha saa 11:30. Wacha neema Mungu itoshe. Haleluya. Mahali ambapo tumefikia leo tumejifunza haya. Kwa hiyo tuna homework zetu za kufanya. Kila mmoja anajijua yuko wapi. Kila mmoja anajijua kwamba hawa ndio watawala ndani yake, na kama ni watawala wanafanya kazi gani ndani yake. Huyu Roho wa Mungu ambaye yuko huku ndani kwangu anafanya kazi gani? Je, anaendelea kufanya kazi ama ameshatoka? Saa nyingine unaweza kukuta kwamba alishachoropoka yuko huku anakutazama lakini haumuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa kwa haya ambayo tumejifunza, tutake sana haya. Na ukiona haya ni matunda, ni tunda la Roho Mtakatifu, kwa maana anapokuwa yuko ndani, haya lazima yataonekana ndani. Amani na kuwepo. Mimi nilikuwa nasumbuka sana zamani. Hii kitu amani nilikuwa sina. Furaha nilikuwa sina. Upendo mimi nilikuwa sina. Uvumilivu nilikuwa sina. Na nimeyataja yale ambayo yalikuwa yakinisumbua. Lakini ukiniuliza yameenda wapi leo, mimi siwezi kukuambia, ila hayapo kwangu. Ndani yangu kuna furaha ambayo kila dakika ipo. Haihusiani na nina chakula ama sina, nina pesa ama sina, nimefurahishwa ama sijafurahishwa. Sihitaji mtu anifurahishe, maana tayari nishafurahishwa na hawa kuwa ndani yangu. Amin. Kwa hiyo usitafute furaha ya kufurahishwa na wanadamu, kwamba kwa sababu fulani ananipenda, kwa hiyo basi sasa mimi ndio nina furaha. Kwa sababu mume wangu ananipenda, kwa hiyo sasa mimi ndio nina furaha. Akikuacha je? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona watu wanakunywa sumu. Kwa sababu ameitafuta furaha ya nini? Ya kibinadamu. Ameitafuta amani ya kibinadamu. Hauwezi kuipata amani ya kibinadamu ikakutunza na ikakuhifadhi, isipokuwa yuko mfalme wa amani ambaye yeye akitoa amani hakuna mtu ambaye anayeweza kuiondoa. Yaani moyo unabaki kuwa mweupe. Mimi mwili ukawa ni mali ya Bwana kwa sababu ya kutokumzuilia Bwana chochote. Nafsi ikaishi kwa ajili ya Bwana, ukawa na utayari kwa ajili ya Bwana. Roho yako itaingia kwenye ibada ya roho na kweli. Na komea hapo ndipo nitakapokuja kuanzia. Na hii si Jumatatu ni darasa. Mpaka wiki hiyo tutakuja kuanzia hapo. Mimi ndio nitawauliza tuliishia wapi. Darasa sifiwe sana. Lakini mimi haya yote siko nayo huko kwenye kitabu. Hii ndio nimekuwa sasa hivi. Kwa hiyo sasa utakapoingia hapa, hawa furaha yao huku ndani, kwa sababu sasa wewe ni mali yao na yale wanaachilia vitu ambavyo vinapita ufahamu wako. Ukisikia muujiza ndio unatendeka wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya vile vitu ambavyo viko nje ya ufahamu, akili, ratiba za kibinadamu. Yale ambayo isingewezekana anayafanya yanawezekana. Bwana Yesu. Ninakusifu wewe, nakuinulia na moyo wangu juu. Weka mkono wako kifuani, fuata maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi Bwana kwa rehema zako, wewe unayenijua vyema, unaijua nafsi yangu, na ujua moyo wangu, unaujua mwili wangu, unajua kwenda kwangu, kulala kwangu, kunena kwangu. Leo hii umesema nami, nimeona michanganyo tuliyojichanganya katikati kutokana na bidhaa ambazo tumenunuliwa kwako, ambazo zilitoka kwa shetani. Pasipo kufahamu tukajikuta tumenunuliwa.
Tukajikuta tumejichanganya, tukajikuta tunavitumia, tukakuta tumevihalalisha. Lakini Bwana Yesu, wewe ndio unayejua nafsi zetu na mioyo yetu. Napoileta sasa madhabahuni pako, ninaomba damu yako takatifu inayonena mema, inayonena msamaha, inayonena rehema kwa ajili yetu, ikanirehemu, ikanitakase, ikanifanye kuwa mpya tena na kuanza upya pamoja nawe. Katika siku hii ya leo najiweka wakfu mikononi mwako. Chochote kimeonekana kwangu ambacho kimetoka kwa yule mwovu adui shetani, ninaomba Bwana Yesu, damu yako takatifu ikanisafishe, nami nakung'uta kila uchafu niliyoubeba kwa kujua na kutokujua. Ninaomba Bwana Yesu, uchafu wote uliotokana na ulimwengu wa shetani ambao Bwana uliletwa kwangu nikifahamu bila kufahamu, nikijua au bila kujua, ninaomba Bwana Yesu ukaniondolee uchafu huo. Damu yako takatifu ikanitakase, ikanisafishe. Eneo lolote ambalo adui amelishikilia katika maisha yangu, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye maisha, katika ujumla wake, katika jina la Yesu, kama haki hiyo aliipata kupitia bidhaa zake, Bwana Yesu, ninaomba ukamkemea adui kwa utukufu wako Bwana, naomba ukanibebe, ukanifiche katika mbawa zako, katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako. Ninakusihi Bwana, nafsi yangu wacha ikawe makao yako, nafsi yangu wacha ikawe makao yako, furaha yako ikaonekane ndani yangu, upendo wako ukaonekane ndani yangu, amani yako ikaonekane ndani yangu, uvumilivu wako ukaonekane ndani yangu. Kuanzia jioni ya leo, mikwaruzo yote iliyokuwa ndani ya moyo wangu, mikwaruzo yote iliyokuwa katika nafsi yangu, mikwaruzo yote iliyonizuia kusonga mbele, Bwana Yesu, naomba ukaniondolee, naomba ukasawazishe palipoparuzika, ukaninyooshee mapito yangu, ukaninyooshee mapito yangu, nikapite katika njia iliyo salama, kama ulivyosema katika Isaya sura 35 mstari wa 8 mpaka 10, kwamba njia hiyo ijapokuwa itaonekana kwamba sisi ni wajinga tuliopita hapo, lakini umetuahidi ya kwamba hatutapotea. Ni katika njia hiyo ndipo palipo na uumbaji wako, ni katika njia hiyo ndipo palipo na kusudi lako, ni katika njia hiyo ndipo palipo na neno lako, ni katika njia hiyo ndipo palipo na kweli yako, ni katika njia hiyo ndio Roho Mtakatifu anatuongoza. Na kuanzia leo narudi katika njia hiyo. Roho Mtakatifu, mahali nilikuacha, narudi sasa, tukaanze kwenda pamoja, ukanitembeze na kunipitisha katika njia ya salama, ukanifikishe katika hatima ya milele salama, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba kwa maombi haya, siku yoyote, wakati wowote utakaponiona na kwenda kinyume, Roho Mtakatifu nirejeshe hata kwa fimbo, unirejeshe katika njia ya salama, ili hatima yangu nikapate kurithi uzima wa milele pamoja na familia yangu, katika jina la Yesu najiweka wakfu mikononi mwako saa hii na wakati huu, ukaumbe sasa ibada ya kweli ndani ya roho yangu, nafsi yangu ikaishi kwa ajili yako, mwili wangu ukafanyike kuwa mali yako, ili Bwana utayari huo ukanipe wepesi wa kutenda kazi yako na ukanipe urahisi wa kukubali neno lako Bwana na kulitendea kazi sawa sawa na Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 22. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana.